Abiria kutoka mataifa mbalimbali waliokuwa wakisafiri katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA wamekumbwa na taharuki na kujikuta katika hali ya sintofahamu baada ya kupewa taarifa ya tishio la mlipuko wa bomu kwenye uwanja huo. Hali hiyo ambayo ilidumu kwa muda wa lisali moja iliwaweka njia panda wasafiri hao, huku wanawake waliokuwa na watoto wakilazimika kuwabeba watoto wao na kukimbia mbio wakihofia usalama wa maisha yao. Hata hivyo, muda mfupi baadaye uongozi wa uwanja huo wa ndege ulibainisha kuwa ni zoezi ambalo lilikuwa likifanyika kwa utayari na tathmini ya uwezo wa vyombo vya usalama kukabiliana na matishio ya namna hiyo endapo itatokea hali ya dharura. Akizungumzia zoezi hilo, kaimu mkurugenzi mkuu wa uwanja wa ndege Christina Mwakatobe amesema kuwa zoezi hilo ni moja ya mipango ambayo iko kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kukabiliana na hali ya dharura katika viwanja vya ndege, ambapo alisema kila baada ya miaka 2 zoezi hilo linafanyika.
Kama kutokea tukio lolote ambalo litahatarisha usalama au afya au kitu chochote kile. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya emergency exercise, yani testing ya kuangalia utayari wa sisi kama KADCO, sisi kama kiwanja cha ndege cha kimataifa, kuona kwamba tukiwa na changamoto ya kiusalama kwenye eneo la bomb threat inakuwaje. Lakini tu niseme tu hili ni takwa la kisheria ambalo liko chini ya ICAO Annex 14 na ICAO Annex 17, ambao vyote ni vifungu ambavyo vinaashiria usimamizi wa usafiri wa anga kwenye viwanja vya ndege ambavyo vinavitaka viwanja vya ndege Tanzania na duniani kote kuwa na mpango wa kukabiliana na dharura katika viwanja vya ndege na taratibu za upimaji mara kwa mara katika utayari na utoshelevu wa mpango huo ili kuboresha ufanisi wake. Of course tuko na mpango ndani ya taasisi na mpango huo lazima tuutesti ili kuhakikisha kwamba je, tuko tayari changamoto ikitokea yoyote hapo kiwanjani. Hilo moja. Lakini mpango huu unafanywa mara moja baada ya miaka 2. Tunafanya zoezi la full emergency exercise ambalo ni la leo tumelifanya, ambalo linafanyika, lakini vivyo kuna mazoezi mengine ambayo hufanywa tunaita partial emergency exercise, nalo hufanyika kila baada ya mwaka mmoja, ambapo zoezi kubwa hilo la emergency haifanyiki. Lakini vivyo tuko na zoezi lingine ambalo tunaliita tabletop exercise ambao nao tunalifanya kila baada ya miezi 6 pindi ambacho wakati hili zoezi kubwa nalo linakuwa halijafanyika. Ili kupima ufanisi na utoshelevu wa mpango wa dharura ambao tunaita emergency exercise katika kiwanja, zoezi hili vile vile linahitaji kufanyika katika viwanja vya ndege. Lakini sambamba na hilo, baada ya zoezi hili lote kufanyika kama mlivyokuwa
Mmoja wa abiria aliyekuwa akisafiri katika uwanja huo, Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, amesema zoezi hilo ni zuri na kilichofanyika ni namna ya kuokoa maisha yao kama abiria na wafanyakazi wa uwanja endapo litatokea tukio ambalo litakalohatarisha usalama na afya za abiria.
Ambayo na kama unavyoona uwanja umejaa, wafanyakazi wameondolewa, hata sisi tulikuwa upande wa VIP wote tumeondolewa. Wanasema kuna ni tahadhari kutokana na wameona kama kuna kitu chenye dalili za mlipuko. Sasa hiki kilichofanyika kutukusanya hapa wote ni kutuokoa maisha yetu na kutunusuru na hicho ambacho kinachoangaliwa, na nimefurahi tu kuona utiifu, tumetii watu wote, hakuna watu waliobisha. Hilo ni jambo la kwanza, lakini la pili, ule utayari wa wafanyikazi wa hapa kutusaidia kufika katika eneo ambalo tumejikusanya, na hii inatoa dalili kwamba viwanja vyetu viko salama, na ule usalama unatokana na jinsi walivyojipanga wafanyakazi vinavyo panapotokea tahadhari ama taharuki kama hizi kuweza kutusaidia abiria na kujisaidia wao wenyewe. Na nimeona vile vile kuna magari ya polisi yamekuja mengi hapa, ambulances zimekuja nyingi sana. Sasa tumekaa hapa tunasubiri kuweza kuona ni hatua gani nyingine zitachukuliwa. Kwangu mimi ukiniuliza hili lilotokea likoje, mimi naona ni sawa, hatua walizochukua ni sawa, kwa sababu haiwezekani waone kitu ambacho kinaweza kuleta athari, kuharibika kwa mali, kuharibika maisha ya watu, kuumia, halafu wakatuachia tukae pale pale huku wakifanya kazi zao. Hivyo walivyofanya wamefanya vizuri na nawapongeza sana.
Tunakushukuru sana.
Wewe unakaa nchi gani?